Waziri wa Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amempa siku 3 mkurugenzi wa Benki ya Wanawake Tanzania TWB Margaret Chacha kumpatia maelezo sababu zinazoifanya benki hiyo kutoza riba ya asilimia 19 ya mikopo kwa wanawake kulinganisha na asilimia 11 inayotozwa na Benki ya Posta Tanzania. Kisa Mwaipiana anatuarifu zaidi.
Waziri huyo mwenye dhamana ya jinsia ametoa agizo hilo mbele ya mkurugenzi wa benki hiyo wakati akizungumza na hadhara ya wanawake waliohudhuria maadhimisho ya siku ya wanawake duniani katika viwanja vya Biafra Kinondoni jijini Dar es Salaam, akijikita zaidi katika suala la uchumi na elimu katika kumwendeleza mwanamke. Kabla ya kutoa maagizo hayo, waziri huyo ameonyesha kufadhaishwa na alichosema kuwa kitendo cha benki hiyo inayoendeshwa kwa fedha za umma kurudisha nyuma juhudi za serikali za kumkwamua kiuchumi mwanamke kwa kumpatia mikopo nafuu.
Zama hizi ni za uwazi na ukweli. Nilisikitishwa sana kusikia benki ya Posta inatoa riba ya asilimia 11. Benki ya wanawake ambayo inatakiwa kuwa rafiki kwa wanawake inatoa riba ya zaidi ya asilimia 19. Mimi kama waziri siwezi kulikubali hili.
Kufuatia agizo hilo, Channel 10 imezungumza na baadhi ya wanawake wajasiriamali waliokuwepo kwenye viwanja hivyo kutaka kusikia wamepokeaje agizo hilo la Waziri Ummy Mwalimu.
Tunampongeza sana mwanamke mwenzetu kwa kupata uchungu huo. Sisi kama wanawake kwa kweli tulikuwa kwanza tunashangaa kwa sababu gani hiyo asilimia iwe nyingi, wanatusaidia au wanatukandamiza?
Kilichonifurahisha kwa siku ya leo ya siku ya mwanamke duniani, kimenifurahisha kuhusu benki ya wanawake. Kile ni chombo kiliandaliwa kwa ajili ya wanawake ili waweze kujikomboa, lakini sasa kile chombo kimekuwa kinamuumiza mwanamke.
Katika hatua nyingine, waziri huyo mwenye dhamana pia ya wazee na watoto amewatahadharisha wakurugenzi wote wa manispaa nchini ambao hawatatenga asilimia 5 ya fedha za mfuko wa maendeleo ya wanawake kwa mujibu wa ilani ya chama chao watachukuliwa hatua stahiki, ikiwamo majina yao kuripotiwa kwa Rais Magufuli.
Wanawake wa Tanzania, mimi na Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla hatutashindwa kuwaaibisha wakurugenzi wote ambao hawatatenga asilimia 5 kwa ajili ya mfuko wa maendeleo.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.